Nilikwambiaje masuala ya kufatana na huyo? Mimi sijamfuata, yeye ndo kanitokea mimi.
Kimya!
Umekimbia eh? Sawa. Niache! Nikuache nini? Hivi nikwambie mara ngapi kwamba sitaki tabia zenu za ajabu ajabu? Kwani ulishindwa kuniambia nitangulie nyumbani mpaka tupotee tuyayuke kichawi? Usijitoe akili. Siku zote mimi na bibi tulikuwa tunamtafuta mbaya wetu. Kumbe wewe ndio unashirikiana na mganga kutaka kumtorosha msukule wetu, si ndio? Msukule sasa mimi utanisaidia nini? Eh? Wakazi gani mimi? Yaani niache kumwabudu Mungu nifanye upuuzi upuuzi? Kwa hizo tabia zenu ndio maana hata malaika wazuri hawashuki humu ndani.
Nisikilize wewe msukule. Umekuja nyumbani kwangu unakula bure na huna faida yoyote ambayo unaileta pale nyumbani. Sasa nakwambia, nakwenda dukani. Nakwenda kununua kitu kimoja tu. Wewe utaingia dukani, kila kitu utachukua, uhakikishe mfuko umejaa kwa mahitaji ya nyumbani. Tumeelewana? Usipofanya hivyo utaona nitachokifanya. Umenielewa? Haya, twende huko.
Malaika wazuri unawajua wewe? Wana rangi gani? Wapoje wapoje? Acha utoto wewe.
Mkate bei gani?
Mkate kuna 1000 na 1500.
Na bei nyie jamani.
Au na kawaida.
Haya, nipe huo mkate huo.
Sijui na kingine kipi?
Hebu nipe kwanza huo mkate.
Haya.
Jamani, mikate hii. Yaani huu ndio. Hayo mafuta ya nazi bei gani?
Mafuta nazi yapo 1000 na 2000.
Yaani kwa kweli jamani, niko namna bei namna hii.
Yaani unajua vitu sasa hivi vimepanda panda bei.
Ana ile damu.
Dawa ya mbu ile 2000.
Na ile Blue Band pale.
Blue Band kuna pale kuna 1000, 1500 na 2000.
Yaani mna bei, mna vitu bei sana. Sabuni.
Sabuni zipo za 1000 ila za 500 zimeisha.
Yaani nyie sasa hivi ni wachumi. Unajua hata hiyo mikate mnaouza sasa hivi 1500, sisi tulikuwa tunanunua 1000. Hii hapa tulikuwa tunanunua shilingi 500. Lakini mlikuwa wachumi, wachumi kama nini?
Uchumi ndio umekaba.
Hapana.
Kawaida hiyo kupanda bei vitu dukani.
Tutawakimbieni kwa mambo kama haya.
Samahani baby. Sura yako sio ngeni, kana kuonaga mtaa huu.
Mimi mjukuu wangu. Mimi mbona nipo nipo. Yaani sio sana kihivyo.
Haya.
Mwenyeji lakini sio sana kihivyo. Haya bwana, kwa heri, asante.
Asante, karibu tena.
Haya bwana.
Hi. Utani huo. Jamani. Ile si nilikuwa ninao sasa hivi mimi hapa. Kiro. Si. Itakuwa huyu bibi huyu. Maana ndo mwisho kumhudumia hapa.
Usiniletee masiala bwana, kuna hela bwana. Usilete uchuma ulete bwana, mfuata mimi huko huko bwana. Ule ndio mtaji ule.
Sisi ndo tunahangaika tujue kula yako. Tunaenda mashariki, magharibi, kaskazini, usiku wa manane. Unajua tunakutana na mangapi?
Halo. Lakini mimi nilikwambia, nipigie asubuhi. Sasa hizi unanipigia jamani. Tumeshachelewa, yani tumechelewa kiasi. No. Sasa wewe unafikiria sasa hivi unafikiria tutafanya nini? Huyo mtu sasa hivi hatumpati. Hayupo kabisa. Sasa unafikiria mimi nitafanya nini? Unajua unanipa lawama hizi. Nisikilize. Niache niende nyumbani. Nikimaliza kazi zangu zote, mimi nitampigia simu. Alafu nijue ataniambia muda gani ili nikupigie na wewe tuende. Aya sawa. Sawa. Aya twende. Jamani. Kani
Naomba ufunge mdomo wako. Sifungi. Mdomo wangu sifungi na mnifanye chochote. Wachawi wakubwa mimi. Sura kama bibi yako. Unanifanyishaje mimi na bibi? Sura kama bibi yako utafanya.
Nini sasa?
Si huyu hapa bibi mjukuu wako huyu hapa huyu.
Kitu gani?
Ulipotoka tu nimemkuta na mtu anashirikiana kumtoa msukule wetu.
Nini? Ina maana kumbe mipangilio yote imeanzia hapa.
Hii bibi huyu muongo, muongo anasingizia, anakuja tu anatumia nguvu zenu za kichawi chawi vibaya. Nimekusingizia wapi? Si ndio mlikuwa mnapanga mumtoe mimi ndio nipaka nikamkimbiza muongo.
Sasa mnasema hivi, utaniambia ni wapi msukule wangu alikokwenda.
Muongo bibi huyu anapenda kunisingizia tu mimi.
Nimesema hivi, utanipeleka huko huko. Sitaki kusikia jambo la aina yoyote.
Wewe mpuzi, haja ukata ulimi kweli? Kaza kaza wewe, mpoka punyeto hapa. AK Komando Kipenzi. Wakupiga kijiti mchomeko wewe. Hawaja karibu sehemu yote kwanza. Boss, ni tabari kama hizo. Hapa sio salama. Inabidi tuondoke. Watakuja sasa hivi. Maana sikia harufu ya maiti maiti tu hapa.
Emtulia hapo hapo.
Bibi, hapa mimi ndo nilipokuja kwa huyo mganga. Na nishakuja sio chini ya mara mbili. Inaonekana mjukuu wako anawasiliana na huyo mganga na kamwambia kama tunakuja hapa. Mimi napajuaje hapa? Nishawahi kufika mimi. Mimi sijui mtoto chenu alipo.
Upajue, usipajue. Nachotaka mimi ndondo cha wangu tu.
Mnionea tu mimi. Cha msingi bibi, mimi naona twende nyumbani. Tukae chini umbane mjukuu wako, ujue jinsi gani tunampata huyo ndondocha wetu.
Sasa wewe nitaenda kupambana na wewe nyumbani.
Dada, samahani. Habari za saizi?
Salama, habari?
Safi. Wewe mwenyeji maeneo haya?
Ndiyo, ni mwenyeji.
Sawa. Kuna bibi namuulizia mweupe, mnene, afu ana mashavu ya kuvimba hivi.
Si umesema mnene? Mweupe hivi? Huyo ni bibi yake akina mapacha. Baba, kama ulikuwa humjui umechelewa sana kumjua. Huyo bibi ni hatari. Yaani hapa kote wanamjua, wanamfahamu vizuri.
Kaja dukani pale kistaarabu na nimemhudumia, lakini kitendo cha kunipa kisogo tu mgongo, kila kitu pesa yangu hakuna, na ule ndio mtaji wangu mimi. Kama umchawi sijui nini, hiyo hainihusu. Mimi nachodai ni haki yangu. Alafu kumbuka, jasho la mtu haliliwi. Mimi kama vipi, bora tuongozane tu twende wote huko, unipeleke mpaka huko kwake.
Mimi nikupeleke? Baba, wala siwezi. Mimi kukuelekeza nitakuelekeza, lakini kusema nikupeleke nyumbani kwake. Umeona huu mtaa huu hapa nyuma? Ukizunguka hivi tu, ukienda hapo nyuma tu geti jeusi unamkuta. Yaani hapo ndo kwake.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Hivi huyu jamani, huyu kaka anajitaka kweli huyu? Anamjua vizuri kweli yule bibi?
Usisahau kusubscribe chaneli yetu na kuangalia video inayofuata.